Chaguzi ndogo, IEBC imeanza kung'ata. Je, tunaelekea mahali kutakuwa na sanity in our politics kidogo?
Asante sana Bwana Lusweti na kwa wasikilizaji wote wanaotusikiliza jioni ya leo.
Simiyu. Naam.
Nikianza na hili suala la IEBC, tunaona kwamba ni mfano mzuri ambao IEBC inajaribu kuweza kutekeleza kuhakikisha kwamba kila yule ambaye anawania kiti anawajibika katika shughuli zake za kufanya kampeni, anadumiza amani. Lakini haitoshi kabisa Bwana Simiyu kwamba wale ambao wanachochea vita wakati ama kuleta machafuko wakifanya kampeni zao ama zile incitement, hiyo adhabu ni ya kutozwa faini ya shilingi 1,000,000 ni kidogo sana. Mimi ningependelea kuona kwamba IEBC inachukua zile hatua ambazo kila mmoja anawajibika vyema kuhakikisha anapofanya kampeni akiweza kuchochea anaweza kutimuliwa ama kuondolewa kwenye kinyang'anyiro ili iwe funzo, kwa sababu tunajua mtu anapoambiwa, after all wale ambao wanawania wengi wao tunajua wana sponsors na wana pesa, akipigwa faini yeye anaona ni jambo ndogo, lakini iwapo IEBC itachukua ile fursa ya kutimua wale wanaoenda kinyume na sheria katika uchaguzi wanaondolewa, itakuwa ni pigo kubwa kwao na pia kwa vyama. So itaweza kufanya wale wote wanaowania wanawajibika kuhakikisha amani.
Kwa sababu IEBC imesema ni onyo tu, hiyo milioni 1 kila moja ni onyo tu.
Haitoshi, unaona, kwa sababu yao ya zile makosa walifanya incitement ama kuzua vurugu, kueneza vurugu wanapofanya kampeni, Wakenya walipoteza maisha. Na adhabu ya kupoteza maisha ama kusababisha kupotea maisha ni kubwa mno, inapita shilingi 1,000. So hawafai, wanafaa watimuliwe, waondolewe katika kinyang'anyiro. Hiyo ndio hii itakuwa adhabu ambayo inafaa kushinda ile ya shilingi milioni 1.
Nabiswa, unajua ukizungumza hivyo kesho hii utakuwa pia unawania.
Unaona Bwana Simiyu, ninapochukua ile fursa ya kuwania, ni jukumu langu kuhakikisha ninahakikisha ninapofanya kampeni yangu inahakikisha wale wanaonipigia kura wana amani. Lakini nikifanya zile incitement, kwa sababu kuna yale makosa ambayo nakumbuka yule wakili akionyesha, akiweza kutoa mfano ya yale makosa ambayo hatuwezi sahau. Makosa ya kuchochea watu na kuzua ghasia wakati wa kampeni ni makosa makubwa sana, Bwana Simiyu. Na zile chaguzi ambazo zimefamia yenyewe tunajua zimeweza kushika moto haswa sana, si tu Mbeere na Malava, hata zile maeneo mengine Magarini na Kasipul zimeweza kuchacha, kwa sababu kila chama, kila mrengo kinataka kuonyesha umaarufu, haswa zile mirengo, zile chaguzi ambazo mgombea wa serikali anawania dhidi ya mgombea wa upinzani. So ni ile imetoa fursa, kuna ile kuflex muscle kuonyesha ni nani ana ubabe. Kule Mbeere, United Opposition inataka kuonyesha, ama niseme Riggy G, kwa sababu yeye ndiye yuko frontline ya United Opposition, yeye anataka kuonyesha, kuconfirm kwamba mlima umeenda. Vile vile Kithure Kindiki, Cecily Mbarire na Rais wanataka kuonyesha kwamba la sivyo Mount Kenya East haijaenda. So ni kinyang'anyiro ambacho kinanuia kutumanisha ile message ama agenda katika taifa.
Labda Nicholas, karibu sana katika studio zetu hapa Radio 47. Ni mara ya kwanza, sio?
Naam, mara ya kwanza.
Aha. Aha, karibu sana.
Yeah, asante.
Ili swala unalizungumziaje kuhusiana na hii IEBC kuanza kung'ata na kuwatoza faini wale ambao wanachochea ghasia?
Ni swala zuri, lakini naweza sema mwanzo wamechelewa.
Oh.
Wamechelewa sana kwa sababu angalia kuanzia sasa leo ni Alhamisi, si ndio? No, Jumatano.
Leo ni Jumatano. Naam.
So tuko na wiki moja ili uchaguzi mdogo ufanyike.
Kwa sababu ni Alhamisi juma lijalo.
Naam, wiki moja.
Naam.
Kutoa faini hii ama kuwapiga faini wagombeaji katika eneo la Kasipul kwa sasa wamechelewa sana, kwa sababu hata ukitishia kuwatoa katika kinyang'anyiro hiki, swali langu ni lini? Mwanzo wameacha ghasia zimenoka tangu mwanzo kabisa.
Naam.
Watu wamepoteza maisha yao, kuna watu wamepoteza mali zao, alafu sasa kiwango hiki ndio unakuja kutoa fine. Naweza sema labda ni msukumo pia ambao umetokana na wananchi na watu kutoka sekta mbalimbali. Pili, ndasema hivi, IEBC inajaribu kujitokeza kuonyesha kuwa sasa wanamudu hali ilivyo, wanamudu na wana nafasi ya kufanya kazi. Ujue IEBC ni mpya kabisa, karibu ni tume mpya kabisa.
Mhm. Ukweli?
Wale ambao wako katika tume hii ni watu wapya, so wanajaribu kuonyesha kuwa hamtatuchezea, tuna makucha, tunaweza kukata, tuna kisu mkononi, tunaweza kukata.
Naam. Mhm. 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 Na pia wana prove kwamba unaweza kuandaa na kuongoza uchaguzi mkuu.
Lakini uchaguzi, na ujue sehemu hii uchaguzi huu unakuja kupima nguvu watu watatu.
Mhm. Mhm.
Number 1, inapima nguvu serikali.
Mhm.
Number 2, inapima nguvu upinzani.
Okay.
Number 3, inapima nguvu IEBC yenyewe.
Mhm.
Kwa sababu IEBC ikifeli katika chaguzi hizi ndogo, watu watakuwa na tashwishi kubwa sana ifikapo 2027.
Mhm.
Kwa sababu watawadhibitishia watu vipi, Wakenya vipi, kuwa wanaweza kufanya chaguzi ya Kenya mzima kama hizi tu ndogo hapa zinawapatia matatizo kama haya.
Naam. Aha.
So nasema, kwa nini nasema wamechelewa kutoa punishment ama fine kwa hao wagombeaji wakati wamechelewa kama huu? Imefundisha wagombeaji wengine kitu. Wanaweza kufanya mambo yao hata wakadhuru wale ambao ni wapinzani wao mapema, alafu huko mbele ikawa IEBC haitafanya kitu. So mi ninahisi kuwa wamefanya kuchelewa sana kutoa hiyo adhabu yao.
Mhm. Mhm.
Alafu kupima nguvu serikali. Serikali ikipoteza hizi chaguzi ndogo zinazokuja, wako mashakani. Number 1, wataonekana kuwa wako weak, yeah, wako hafifu sana.
Mhm. Mhm.
Alafu watakuwa wamepoteza ile tunaita confidence na public.
Mhm. Mhm.
So serikali itajaribu kutumia kila namna kuweza kushinda viti kadhaa hapa.
Okay.
Pia pinzani sasa, United Opposition.
Ehe.
Hii ndio wakati wanafaa kuprove kuwa they are united na wanaweza kufanya kitu, wanaweza kushinda chaguzi, kwa sababu hii ndio mara ya kwanza chama kama DCP ikiweza kushinda Mbeere North, ndio itakuwa na only one MP katika bunge.
Mhm. Mhm.
Number one. Na watakuwa wanaonyesha kuwa wana uwezo, kama vile mwenzangu amesema, watakuwa wanaonyesha mlima, wamemudu mlima.
Mhm. Okay.
Lakini kwa sasa vile tunasimama, watu wanatoatoa makucha. Ukimwangalia Kindiki, ukimwangalia Gachagua, kila mtu ameenda door to door kujaribu kuprove kuwa sisi ndio kusema.
Mhm. Mhm. Okay.
Lakini sasa swali langu ni je, ni nani ataibuka mshindi kwa hali kama hii?
Yeah.
Kwa sababu wote wanaonyesha makucha sawa.
Mhm.
Je, Kindiki hapa si serikali. Kindiki akipoteza huu uchaguzi wa Mbeere North, kwa sababu hii inamwangukia miguuni pake, akipoteza tu hivi, kila mtu kwenye serikali ataanza kumuona hana maana.
Mhm. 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 Kwa sababu umeshindwa nyumbani.
Umeshindwa nyumbani, utaleta nini nyingine kama nyumbani kwako hauna?
Mhm.
Ni sawa na kusema unarudi kwako nyumbani umepigwa na mke, utaenda kuambia nani kule?
Shikilia, naona inachacha. Steve Nderi, kabla hatujakwenda kwenye chumba cha habari, Nicholas anasema, Wanjala anasema hapa kwamba chaguzi ndogo zina prove ile ubabe serikali, chama upinzani.
Naam.
Je, mwananchi naye anakuwa wapi? Kwa sababu hata wamesahau sasa sera za mwananchi, ule ambaye wanasaka kura. Mwananchi ana matatizo ya maji pale, barabara haipitiki, hospitali hazina dawa.
Naam, kwanza
Samahani, samahani.
niseme ya kwamba kwa majina yangu ni kijana Steve Nderi.
Mhm.
Mimi ni kiongozi wa vijana na mtaalamu wa masuala ya governance, na vile vile nimekuwa mwaniaji wa kiti cha useneta na ubunge pale kaunti ya Nyeri.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kabla ni jibu hilo swali, kwanza ni kusema ya kwamba lile swala la faini ya milioni ama kuondolewa kwenye uchaguzi kwa kujihusisha katika uchochezi, vita, ghasia, hilo ni jambo ambalo tumeishi kupiga saini kwa code of conduct ya IEBC.
Mhm. Uchochezi, ghasia, vurugu. Mhm. Mhm. Naam.
Kuna zile document ama makaratasi ambayo huwa lazima tuweke sahihi ili tuweze ku participate katika uchaguzi huo.
Mhm.
Kwa hivyo niseme ya kwamba ile jambo haijakuwa ni ile publicity ama kuwaeleza wananchi ya kwamba ni vizuri kutia hiyo sahihi.
Mhm.
Jambo la pili, niende direct kwa swali, ni ya kwamba wananchi raundi hii nadhani ni sasa ambapo maswala yao yataangaliwa kwa kina na serikali. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia pale Mbeere North, zile barabara, zile soko ambazo wamekuwa wamepewa promise ya kujenga ni mingi sana. Yale masuala ambao wako nayo kule Mbeere North ni kama itatatuliwa yote katika huu muda wa kampeni, ili waweze ku win ile roho zao, waweze kupata kura zao. Kwa hivyo naweza sema ya kwamba hii ni blessing in disguise kwa wale wananchi wa pale ambapo kuna by election.
Okay.
Na ninadhani ya kwamba chama cha UDA hakitaki kupoteza hizi chaguzi ndogo. Nimeona ya kwamba wamejiondoa katika uchaguzi wa wodi ambao nadhani MDG, chama cha MDG lina participate. Ninadhani ya kwamba focus yao iko pale Mbeere North sana na kule ambapo Seth Panyako ana, I think, Malava. Lakini nikiona kwa maoni yangu naona ya kwamba wananchi wa maeneo hayo ni vizuri wachukue muda huu ama fursa hii kupata yale ambao wanataka.
Katika taifa hili tunahitaji ukombozi, ule ukombozi ambao tutajiuliza ni nini tunataka katika uongozi wetu wa taifa hili, kwa sababu ukiangalia mwaka jana mwezi wa 6, vijana tulikuja pamoja na tulikuwa na malengo thabiti ya kuweza kubadilisha uongozi wa taifa hili, na tuliweza kwamba tuangalie kiongozi kile ambacho anaweza kufanya, nidhamu ya kiongozi bila ufisadi, kiongozi ambaye anaweza kudeliver kile ambacho anaahidi mtu atadeliver. Lakini kufikia mahali tuliona kwamba tunageuka, tunarudi katika refactory setting. Sasa hivi ukiangalia conversation ya siasa katika taifa la Kenya, ukiangalia ni vijana wengi sana wanaendesha narrative ya two term, wanaendesha narrative ya one term. Wale watu ambao wanaendesha ni vijana. Na ukiangalia ule mrengo wa one term, nani wako pale? Sio vijana. Ukiangalia ule mrengo wa two term, nani wako pale? Si vijana. Na hata zile mirengo hakuna mtu ana champion kijana yoyote kuingia katika uongozi. Tumekuwa na vijana ambao wameweza kujitokeza wakasema wanataka urais. Wacha nimuongelelee kijana mwenzangu Kebaso. Alijitokeza akasajili chama, lakini alianza kurushiwa mawe, akasema hutoshi, hauna hela, we bado mchanga zaidi. So unaona ya kwamba sisi tunasahau. Sisi tunasahau pale ambapo na yale ambayo tuliweza kutakia taifa hili. Pale ambapo tunafaa kuelekea, tunahitaji ukombozi kama taifa, kwa sababu tunapoendelea tayari tumeweza kurudi katika siasa za kikabila. So hata kama ni kijana, mimi ni kijana Mluya, ninampigia upato kiongozi wa kwangu, siangalii kiongozi kutoka region nyingine ambaye anaweza kubadilisha uongozi wa taifa hili.
Shikilia pale. Brian Nabiswa, unachemka mno, unapanda sana. Turudi upande wa Nicholas Wanjala.
Yes.
Hivi tumeona siasa chafu, propaganda, tumeona vurugu nini, mambo haya yote yanachezwa kwa ngoma ya mpiga kura.
Naam. Naam.
Mpiga kura anacho wapi? Kwa sababu tumeona wanapigia tivyama tu. Mtu anasema nipe Simba nini. Pia IEBC, turudi nyuma tujiulize, je, IEBC inafanya civil education ambayo inatakikana kwa sababu wapiga kura wengi hata ukimwambia mtu okay, uko na unajisajili kupiga kura, anasema ni kama hatajielewi kwa nini anachukua kura. Where does this leave us to heading to 2027?
Right now the country is kind of confused. Is kind of confused.
Naam.
Kwa sababu tuangalie, umeanzia swali mwanzo la IEBC, la civic education. Kwanza hiyo haipo. Hii IEBC mpya ilipofika, number one thing ambao wangefanya ilikuwa ni kuelimisha kwanza wananchi na kuwaambia kazi yao sasa ni ipi, alafu na changes zile ambazo zimefanyika kisheria katika mambo ya kumudu elections.
Naam. Kwa sababu wanalia wanasema hawana bajeti.
Hawana bajeti. Kuna kitu moja serikali inafaa kutuambia, because IEBC jakuwa tangu like tangu Chebukati, was it last year or when?
No, 2023.
Chebukati 2023 alipotoka tu immediately IEBC has not been functioning mpaka sahi.
Yes.
So budget yake ilienda wapi? At least for those 2 years. Mbona sahi walie hakuna budget? Then number two, nauliza kati ya hawa ni kina nani wanaumia? Saizi Kenya, the way you see, kile kilifanya watu waende kwenye barabara last year, and, yeah, last year.
Yes. It was the other year. Then last year ilikuwa ni commemoration.
Yeah, exactly.
Yeah.
I'm talking about the youth.
Yeah. Yes.
Ile walienda kabisa mpaka mawaziri wakafutwa kila kitu.
Naam.
Ilikuwa ni kwa sababu mzigo ulikuwa umekuwa mzito sana kwa wananchi.
Na wakaona kuwa hii budget ikipita, the finance bill, sasa Kenya tunasema breaking the back. Sasa hawataweza tena hata kununua mkate, hawataweza tena hata kununua visodo na kila kitu. So what I'm saying is like this. So far the population does not understand the meaning of election. Meaning ya election kabisa kwao haipo. Ile ukiritimba wanasiasa wanakuja kuwadanganya, na ndio maana unaona mwanasiasa anakuja, anakuwa elected, anapotea, anapotea kwa muda, alafu ana time wakati karibu elections anarudi.
Ukweli?
Watu kwanza wanamlia kabisa, wanasema huyu jamani mbaya akikuja, kama vile sasa wanasema one term, kuna wenye wanasema two term.
Hata mfano mzuri ni pale Mbeere. Sasa hivi viongozi wanakunywa chai na wale wapiga kura.
Exactly.
Sijui wakishinda kura watapotea.
Yes. Hata wanaenda kwa katikati ya mboga kuonyesha kuwa tuko pamoja, lakini wanaposhinda tu pap hawako, wanaongoja muda kidogo elections zikuje, alafu wanarudi pesa to confuse them with money, na wanawanunua. Hata saa hii mimi I'm eyeing 2027 election in Kwanza constituency.
Okay.
Na naona kile kitu ambacho kinafanyika. Mtu anakuja na hela, anaongaonga vijana kidogo kidogo, kwanza wale ambao ni bloggers, piga kelele kwenye mtandao, sema so and so ndio ule mtu umejua kabisa ni mbaya, ambaye hajakuwa akifanya lolote pale popote pale, anakuja all of a sudden he has been very clean. Unashangaa kwani ameoshwa na wapi jamani? Ile ambao the late Kibaki alikuwa anasema, "How come all of a sudden you're so clever?
Hey, you have become so clever.
Hey, you become so clever all of a sudden, like what happened?" It is because sisi tumejulikana, like politicians have studied hii wananchi na wakaona, okay, siri yenu ni ndogo. Mnataka pesa, tutakuja nayo. Maendeleo hamtaki, mnataka pesa. For that short period they are doing the campaigns. It is the same thing why you see people killing each other in Kasipul. Ndio maana unaona upinzani unavuta, wanaona ni nani ana hela nyingi. You come today, Kebaso alikuja, wanasema wewe una pesa. Nani akakuja, wanasema wewe hujatosha. Tuko na retired Chief Justice Maraga ambaye he would have been the best candidate, maana huyo mi najua hata anaweza funga mtoto wake mwenyewe kama amefanya makosa, hata mke wake yule wako pamoja kwenye bedroom atamweka ndani kama ana makosa. But people are saying what? Wewe hauna hela. So are we voting for money or you are voting for policies and na sera zile ambazo mtu anaweka?
Sasa tufanyeje tutoke pale?
That's the thing. Sasa
Ndio ule mwanasiasa akisimama pale anauza, anatangaza sera zake tu hivi na hivi, hataji mwingine kwa ubaya.
naam.
Yeye anatangaza sera zake tu, na pia wapiga kura kama anasema jambo baya basi wanamwambia hapo umeteleza, umeongea vibaya. Tutafikia pale lini?
Kenya kwa sasa, unajua we have that generational change.
Yes.
Generational change itatuchukua muda sana kufika pale, lakini we need the goodwill of the people kwanza ndio tufike pale, kwa sababu so far right now mtindo ni ule ule,
No. Mchezo unachezewa vibaya sana wapiga kura.
same, ile tunaita ngware kwa lugha ya mtaa ngware.
Unacheza rafu.
Wanacheza rough, wanakuja unapigwa kiatu huko, alafu watu wana celebrate. Watu wanasema basi huyu ndio kusema, especially yule anatusiana sana ndio wanasema huyu sasa ndio mwanaume. In fact wanaona wewe ukiwa rough sana wanasema huyu ndio anaweza. But we forget that politics is about our life. You do it wrongly, we get the wrong life. You do it rightly, we are getting it right. So far angalia kuanzia Mbeere, Malava, Kasipul, kule Magarini, kila mahali. Just look at the trend. Yule mtu ambaye ni angalia watu wangapi wamepoteza maisha yao pale Kasipul. So many people, others are injured.
Wengi wamejeruhiwa.
In fact, their bodies imekuwa sasa hata wengine hawatatembea tena.
Kwa sababu tu ya chaguzi ndogo ambazo zitapita, utakuja na utapita.
Same chaguzi ndogo ambazo na hawa watu hawa tu ndio baadaye watakuja kulia kusema huyu jamaa tulimchagua hapatikani popote. So this is what I'm proposing. Civil societies, mimi sijui wao potelea wapi. They should have come together, teamed up with na IEBC, alafu waketi chini to start educating, doing civic education to our people, kuwaambia sasa si tukicha, because umesema tutaelekea lini mahali ambapo mtu anasimama kuuza tu sera. Wewe ukisimama kuuza sera zako saizi, watu wanakuona kama wewe ni very weak. Kama fulani amekutusi unasema mimi sitaki matusi, mimi nataka tu niseme kile ambacho nitafanya, wanasema huyu ni mjinga huyu. Huyu kwanza sasa utusi mpaka sasa useme mpaka hata unaingia bedroom yake, mpaka unaanza chini ya kitanda huko unamtoa huko, basi unapigiwa makofi, huyu ameweza sasa.
Mpaka utusi mtu alafu washangilie.
Sasa hiyo ndio kind ya siasa ambayo tuko nayo. Civic education inafaa kufanywa.
Na IEBC ikuje pamoja na hizi vikundi vya ambazo civil societies ili ku make sure our people get the right education about what politics is, kwa sababu so far kama vile mwenzangu anasema, mtu anakuja tu kwenye ile polling station anasema, "Mi nipatie Simba, mi nataka tu Simba." Yeye amekaa mpaka yule ambaye amekuja kusema nataka tu nipigie Masinde Muliro, kumaanisha yeye amekaa hivi, anajua hivi kama si Masinde Muliro hakuna mtu mwingine.
Shikilia, narudi kwako sasa hivi.
Unaona?
Steve Nderi, Nicholas Wanjala anasema kwamba kuna missing link kidogo, IEBC haijashirikisha na haijashirikiana na civil
Societies.
societies kutoa hii civil education kwa wapiga kura. Wewe unaongoza mchakato wa vijana, umesema kwamba mkengeuko wa vijana, uongozi unazaliwa. Unasema vipi kuhusu hili?
Kwanza niseme ya kwamba lile jambo ambalo in my view limefanya ya kwamba tuwe na uongozi mbaya katika Kenya na katika chaguzi zote ambazo tumekuwa nazo ni ile kukosa kwa public sensitization ama kuhamasishwa kwa wananchi pale mashinani.
Yes. Naam.
Tumekuwa na uhamasishaji wa jinsi ya kupiga kura, vile utabeba kitambulisho chako uende katika kituo, lakini hatujawahi kuwa na uhamasishaji wa wananchi wa kuwaeleza unafaa kuwachagua viongozi kulingana na kauli ipi, kulingana na kriteria ipi, kulingana na hoja zao. Na hiyo ni vizuri niseme ya kwamba hakuna hata siku moja tutapata IEBC ikikuja kutu advice ama kutupa ushauri tunafaa tuchague viongozi wa gani. Mimi nimewania chaguzi mbili na nimeona jambo moja. Ile sababu ambayo wananchi waliniambia ya kwamba wewe haujaqualify kuchaguliwa ni kwa sababu mara ya kwanza sikuwa chama cha Jubilee. Ile wakati Uhuru alikuwa anachaguliwa mara ya pili. Mara ya pili, na hiyo wakati nilikuwa kijana mdogo sana. Mara ya pili nikaambiwa ya kwamba hauko katika chama cha UDA, sisi tunachagua suti ya UDA.
Ya, tunapiga suit.
Ukiangalia chaguzi hizi ndogo, unapata ya kwamba pale Mbeere wananchi pale ni between UDA na chile chama cha DP. Ni kwa sababu zile vyama ambazo zinaweza kutumia pesa kutengeneza wave ndizo huwa zinapata ile publicity.
Naam.
Lakini ukweli ni ya kwamba kuna candidate zaidi ya watano katika ile chaguzi. Na ukweli ni ya kwamba hao candidate ambao hatutaji ndio candidate ambao wako na maswala, ndio candidate ambao wako na policies, ndio candidate ambao wako na uwezo. Nimeangalia hata candidate yule ako na chama cha CCK, chama cha kiongozi anaitwa Moses Kuria. Ukiangalia candidate kama Mbui, ukiangalia sifa zake za uongozi ukilinganisha na hawa wengine, yeye ako na sifa ambazo zimezidi wale. Kwa hivyo lile jambo ambalo tumekuwa nayo shida katika hii Kenya ni ya kwamba huwa tunaenda na Nabiso alitaja, huwa tunachagua individuals. Chama za Kenya hazina ideology, hazina msimamo wa kisiasa na msimamo wa masuala ya kitaifa. Chama za Kenya zinafuata kiongozi wa chama. Ukiangalia kule UK ama hata US, chama cha Republican hakifuati Trump. Trump ndiye anafuata policy za chama cha Republican. Ukiangalia Obama wakati alikuwa pale Democrats, yeye hawezi badilisha msimamo wa chama cha Democrats. Ni chama cha Democrats ambacho kinaeleza yale ambayo wewe kama kiongozi unasimamia. Na hiyo ndio difference ambayo tumekuwa nayo Kenya. Siasa ya Kenya iko mbali sana kufika pale. Wakati ambapo tutakuwa tunachagua kiongozi kulingana na sera yake, sio kulingana ako na pesa ngapi, sio kulingana na yeye chama yake, kiongozi wake ambaye ni kiongozi wa kikabila anasema vipi. Na ukiangalia leo nimeona DP Kindiki amejitoa sifa ya kuwa yeye ndiye kingpin wa Mlima Kenya. Ukweli ya mambo ni ya kwamba sisi kama vijana wa Gen Z, na mimi ninaongoza mchakato wa Gen Z, tunasema ya kwamba, na ninajua tuko safari mbali, na I want to admit that hata 2027 sidhani tutatimiza lengo hilo.
Naam.
Lakini mimi nikiwa ni ile tu reality.
Mumeingiza baridi eh?
Ukiangalia wale vijana wanafuata hawa wanasiasa katika chaguzi hizi ndogo, na hawa wanasiasa wakienda rally, wao wanaangalia ni nini wanawekwa mfukoni.
So wako na njaa.
Lakini wako na njaa. Lakini wakati unless kwanza tupigane na yale mambo ambayo tulikuwa tunapigana nayo 1963, njaa, ukosefu wa elimu, until na ile mambo ya ajira, until vijana wetu wapate kazi, until vijana wetu wapate kuelewa mambo ya uongozi, wataendelea kufuata kile wanachopewa na kile wanachoambiwa.
Elimu.
Na tumeona wa viongozi wanajua kutake advantage of the uneducated and uninformed population, kwa ambao ndio wengi. Kwa hivyo nilikuwa nasema ya kwamba mimi kwa niaba ya Gen Z, na nikiwa nimewania kiti cha ubunge mara mbili, nimejisacrifice. Na Biso alisema ya kwamba watu walirushia kina Morara mawe wakaogopa. Mimi sitaogopa. Na mimi nimesema ya kwamba mimi ndio pekee nimesimama ya kwamba na nikasema sitafuata chama ya DCP, sitafuata chama kwa sababu kiongozi wetu wa kikabila ameenda pale.
Hujaingiza baridi. Steve Derry.
Nitafuata chama kwa sababu sera zake zinapelekana na zile sera mimi niko nazo. Na until tufike pale, na nikasema mi niko tayari kukosa kiti changu ambacho nitasimama, nishapoteza mara mbili, ili tuweze kuweza kuwahamasisha vijana wetu ya kwamba sio lazima uchague kiongozi ambaye anakuonyesha mambo ya kikabila. Na it's a very unfortunate nikiangalia Mbeere North, hata Malava, wale viongozi watapata ni viongozi ambao wataenda kuserve interest either ya the United Opposition ama interest ya the government.
Serikali.
Wakati viongozi ama wananchi watajua when will they elect their own candidate. Usiende kuchagulia Ruto, usiende kuchagulia Rigathi, usiende kuchagulia yule kiongozi mwingine, jichagulie wewe.
Matiang'i.
Hiyo ndio wakati tutabadilisha Kenya hii.
Bwana Nicholas, umesikia mwenyewe.
Yes. Labda kuongezea.
Jubilee wakishinda, DCP wakishinda, UDA wakishinda, alafu
Naam. Mwananchi ameachwa peke yake.
Naam.
Mwananchi ameachwa peke yake. Nilikuwa nasema kitu. Mi pia ni mgombea wa kiti hapo 2027 Kwanza constituency iko kule Trans Nzoia.
Naam. Naam. So uko kwenye kikaangio.
Niko kwenye kikangio. Na masuala ambayo nimeyaona mimi binafsi, kama juzi nimekuwa na free medical camp kule mashinani.
Naam.
Na ile idadi ya watu walijitokeza kuja inanipatia mwanzo ile picture, what do I expect?
Naam.
Yani shida ambazo watu wetu wako nazo. Ukiangalia kwa kindani, watu wetu wengi kama vile nilisema mwanzo, hawajafahamu ile uwezo wako nayo, ile democratic power and authority wako nayo kuleta viongozi ambao wanawataka. Kwa sababu ile mihemuko ambayo wanakuja nayo ya wakati wa mwisho mwisho kuja kuwa confused. Alafu kuna kitu kingine hatujaongelea. Kuna kitu kingine hatujaongelea. Tribalism, ile ukabila. Yaani mtu anakuja kuvote kwa sababu ya fulani ni kabila yetu na fulani si kabila yetu. Hata kama mtu ni mzuri kiwango gani, hata kama ni mzuri kiwango gani na ametoka upande mwingine anaachwa. Lakini ule ambao unaona ni wa kitambo na unaona sijui hata ati huyu hata kama ni mbaya, wacha tu tukufe naye, ni wa kwetu. Lakini unasahau ule ambao unasema tu ni wa kwetu kufa naye, yeye ndiye anaenda kuweka mshahara mfukoni, ataenjoy na familia yake. Wewe unabaki kulia barabara hakuna, unabaki kulia bei ya bidhaa iko juu, unabaki kulia hatuna stima, unabaki kulia hatuna matibabu. Hizo vitu zote zinabaki na wananchi. So wakati chama kinashinda, if Jubilee wins, DCP wins, or Ford Kenya wins, or whichever party wins, nani amebaki? Mwananchi anabaki hana barabara, hana matibabu, bei ya bidhaa ziko juu, anabaki stima hakuna. Hizo vitu zote zinabaki kuwa mwananchi ndiye anasuffer. But the catch is here. Sisi viongozi ambao ni upcoming, the young generation, sisi we need to draw a line. Tupige laini mahali na tuseme we are going to stand for something. Kama mimi nimeamua kujitokeza, and this is what I'm telling my people in Kwanza constituency, mimi nawaambia wazi, nitafanya hii na hii na hii kulingana na uwezo ule ambao kiongozi ako nao. Kama barabara hatuna kwa miaka mingi ambayo tumekuwa nayo, viongozi ni wale wale, amekuwa pale pale, au kujenga barabara au kujenga utatuconvince aje tukuchague tena na kufanya hiyo recycling of leaders. Na hii ndio nataka kuambia wananchi wale ambao wananisikiliza sasa, unless we move away from recycling leaders. Unaona huyo hakufanya kitu bado wanataka kumrudisha. Alafu vijana si tunakuja nasema huyo hana hela, sijui hana nini. Wazee wale wanaenda kulala bungeni ndio mnataka kuwaweka huko. Wale ambao wanaweka mfukoni kila saa ni mlungula wanabeba huko. Ni makatel wamejaa bunge huko, makatel.
Wanataka tu kubebwa kila saa, anaambiwa pitisha hii mswada. Tuliona juzi last year wakati finance bill, wakati vijana tulienda kuandamana huko mpaka finance bill ikatolewa.
Naam, naam, naam.
You remember when the president anakuja anatoa hotuba, anasema sasa nimeamua kutoa finance bill, wabunge huko nyuma wanapiga makofi ni kama it is not them who voted it in.
Shikilia.
Nilikuwa nashangaa ni nini mbaya na hawa jamaa. So waangalie, and I'm telling the Kenyans wale ambao wanasikiliza saa hii, stop recycling these leaders. They'll punish you.
Shikilia pale.
Yes.
Hii mambo ya recycling pia tumeona Uganda. Museveni Yoweri amesema mnichague tu ya mwisho tu ndawaletea maendeleo.
Ile maendeleo hajaleta for 40 years.
Nabiswa Brian, karibu sana. Kesho rais atakuwa anatoa hotuba kwa bunge la kitaifa na bunge la seneti, kikao cha pamoja kikatiba na kisheria anaruhusiwa kufanya hivyo. Tumemsikia Steve Nderi akisema kwamba vijana kidogo ni njaa inawasumbua, wengi hawana ajira. Hii hotuba ndio itaguzia mambo mengi ya maendeleo, hasa hii barabara ya ujenzi wa barabara ya Nakuru, Rironi, Mau Summit, na pia hii dual carriage ya kutoka jijini Nairobi hadi Kiambu mpaka upande wa Ndumberi. Ni baadhi ya miradi ambayo itakuwa inaguziwa na miradi mikubwa zaidi. Na pia tumeona rais ameshirikisha KDF katika kukamilisha hii miradi kwa sababu ako na timeline, muda unasonga, kuna vitu aliahidi wananchi na kidogo anaona muda unamsukuma sana. Hivi nini unatarajia kutoka kwa rais?
Licha tu ya kwamba rais anatumia hiyo fursa kuweza kufanya vile anahitajika kufanya kikatiba, lakini kwangu ni kwamba yale maelezo ambayo anafaa kuwa yakifanyika katika vikao hivi yafaa kuwa ni vikao ambavyo rais anafanya audit ya yale mambo ambayo amekuwa akizungumzia katika miaka 3 zilizopita katika bunge.
Aha.
Mwaka wa 2023 alikuwa pale pale, yale ambayo alizungumzia na yale ambayo alisema yanafaa kutendeka, iwepo uhuru wa bunge, uhuru wa mahakama, yale maendeleo ambayo aliagiza na haki za kibinadamu.
So namaanisha aje bungeni na ile orodha ya vitu ambavyo aliahidi.
So aliahidi katika,
So kesho akuwa na audit, aseme nilisema hii na hii nimetekeleza, tunatiki tukiendelea.
yes, na imetendeka. Yes. Hivyo sasa ndio inafaa ikuwe umuhimu wa rais kuaddress ile parliament.
Ehe. Ehe.
Lakini sasa kama alikuja mwaka 2023 akatuahidi, mwaka wa 2024 mwaka jana alikuwa pale bungeni akazungumza akaahidi. Sasa anapokuja wakati huu ni matarajio ya Mkenya ama yangu kwamba anapokuja aweze kusema kwanza zile vipindi vilivyopita alizungumzia haya, haya yametendeka, haya yamewezekana. Hiyo itafanya hii address katika bunge ikuwe na maana.
Na pia ile trust.
Lakini yes, lakini isiwe tu ya kukuja sasa akuje aanze kuagiza vitu vingine mbadala ya juu ya yale ambayo aliagiza na hayakuweza kutendeka.
Natumai anakusikiliza kwa sababu tumemsikia katika vikao mbalimbali akisema kwamba niliahidi kwamba I will stabilize the economy. Anasema shilingi imestabilize.
Yes.
Kuna mambo ya healthcare, anazungumzia mambo ya SHA, anazungumzia vile vile mambo ya housing kwamba kuna vitu ametekeleza, ujenzi wa barabara anasema unaendelea.
Yes.
Natumai pia anakusikiliza kesho, labda atafuata hiyo orodha.
Ndivyo. Sasa unajua ni vizuri kwamba iwapo rais ananisikiliza ama wale advisors wake wananisikiliza, ni vikao vizuri sana viweze kumsaidia aweze kufanya audit vizuri na kuangalia yale ambayo anatekeleza. So ni vikao vya muhimu. So rais anapozungumzia mambo ya SHA, tunafaa kuelewa kwa nini, kwa sababu kila Mkenya ukiangalia asilimia kubwa sana ya Wakenya wanasema kwamba SHA haifanyi. Anafaa atumie fursa hii kuweka bayana hili swala, ni nini kimekosekana, ni wapi haifanyiki vizuri. Hili swala nzima la ujenzi wa barabara anafaa tueleze, masuala ya ajira anafaa tueleze ni wapi ameweza kutumia. Na haswa sana atumie vikao hivi kuweza aweze kuweza kuwakosoa ama kuwa inaitwaje, to prove wrong wale ambao wanampinga.
Wana criticize.
Yes, lakini isikuwe tu anakuja kuagiza vitu vingine juu ya vile. Kwa sababu wakati mwingine nakumbuka Mbadi alipokuwa akitengeneza bajeti, kulikuwa na a lot of rumors inaenda kwamba oh, tax inaongeza kwa mkate, lakini Mbadi alikuja bayana kwa vikao akaweza kuweka mambo wazi na akauliza kuna Msichana mmoja ambaye alikuwa amezungumza awali akamweka bayana akasema hiyo ni zile street hearsay. So rais anafaa aje wazi aweze sasa kuelezea kama SHA haifanyi, aje na ile data atuambie yafanya hivi, inafanyika hivi, inafanyika hivi.
Na pia kuna watu ambao wamenufaika.
Elimu vile vile. Ndivyo. So lile suala la kutumia wanajeshi ni suala ambalo mimi kama Mkenya ambaye ninajua, kwa sababu tunajua kwamba nguvu zozote za taifa hili ziko mikononi mwa wananchi, na mwananchi yuko na haki kufanya biashara, kujihusisha katika uongozi. Lakini katika taifa hili tunajua kuna corruption ni nyingi sana na utendakazi duni kwa wale contractors. So ukizingatia utendakazi duni wa contractors, mimi ninaunga mkono sana kutumia wanajeshi wetu, yes, KDF katika kuendeleza ile miradi ya kitaifa.
Aha, KDF.
Tunajua kwamba watapeana quality work, timeline zao ni zile ambazo zitafuatwa na watamaliza zile miradi kwa muda ufaao. Na pia
Mfano mzuri ni uwanja wa Talanta.
ndio hivyo sasa.
Kama hawangepewa KDF kidogo tungekuwa saizi tunazungumza wahusika wanaenda kwenye vikao vya bunge kuuliza ni kwa nini uwanja umekwama, ujenzi hauendelei.
Yes. Nini kinatendeka? Ya, ingekuwa mahame kwa sababu tunajua haswa katika viwanja nyingi sana zilianzishwa na sasa zimekuwa mahame. So ni jambo ambalo mimi nitaliunga mkono sana kwamba KDF waweze kuchukua ile nafasi ya kutengeneza miundo misingi ya taifa hili, kwa sababu wanakandarasi wameshindwa kuweza kutekeleza kazi ambayo inaridhisha wananchi, ambayo ni kazi ambayo tutaona na tuweze kufanya kusema imefanywa vizuri. Wakati ule licha tuliweza kupinga sana NMS katika jiji la Nairobi, lakini NMS ilipochukua jiji la Nairobi tuliona Nairobi mji umeweza kung'aa, mambo yaliweza kutendeka, maji yalikuwa yanasambazwa, street lights zinafanya na hata zile pavement ziliweza kutengezwa. So ni ile ni sababu moja inatufanya tunaweza kuunga mkono KDF wakichukulia nafasi ile shughuli. Licha kuna wale ambao wataenda kotini kupinga, wale wanakandarasi ambao kulia katika taifa tunajua wapo na wataenda kotini kupinga.
Shikilia hapo, utarudi kwa Nicholas kuzungumzia hilo swala la KDF.
Attempts.
Unaona anawashwashwa sana.
Yes.
Turudi kwa Steve Derry. Tumeona rais akibinafsisha viwanda vya sukari, wengi wakapiga nduru. Ni vitu ambavyo pia rais atakuwa na address hapo kesho kwenye bunge la kitaifa na bunge la seneti. Unazungumziaje labda matarajio yako kwenye hii hotuba? Will it be different?
Lile jambo ambayo tumeona na State of the Nation Address kutoka Rais Ruto achaguliwe ni ya kwamba sijaona tofauti ya ile address na political rallies ambazo wamekuwa nazo, kwa sababu wanaitumia kama launchpad ya promises zake.
Naam.
Lile jambo pekee so far nimeona ameweza kutimiza ni swala la ujenzi wa barabara. Mwaka huu wameweza kujenga 70 760 kilometers za barabara ambazo zimezidi ile limit ambao wanakuanga, si limit, ile target yao ya kila mwaka.
Okay.
Lakini ukiangalia serikali hii imefocus na zile projects ambazo zinawasaidia kupata pesa mfukoni kwa viongozi wale ambao wako katika hizo ofisi, kwa sababu wakati serikali yoyote ina focus na brick and mortar, serikali ama nchi huwa inaenda in a way where the participation ama contribution to the growth of the economy ambayo imekuwa ikistall, haijagrow, imekuwa pale tu 5%, GDP pia ina grow at 5%. Lile jambo linachangia ni infrastructure development. Wakati wa Kibaki, lile jambo lilichangia growth ya economy ambayo ilifanya watu wapate pesa mfukoni, ni kwa sababu Kibaki alifanya isikuwe ni ujenzi wa infrastructure unachangia ukuzaji wa uchumi.
Naam.
Alienda akafanya policies ambazo ziliweka pesa katika mfuko wa wananchi. Akaweza kufanya credit ikuwe available ama accessible kwa wananchi kwa kushukisha zile central bank rates, na akafanya ya kwamba zile banki zikaweza kuwapa wananchi pesa. Ukiangalia hizi projects ambazo wameweza kutimiza mwaka huu, wamezitimiza kutokana kwa mkopo. Mkopo huu umechukuliwa hapa locally, kuna zile bonds ambazo zinachukuliwa. Mkopo huu tumeuchukua katika benki za nje na nchi za nje.
Tumepewa na IMF.
Wakati unakopa, ukienda saa hii uende ukope hapa locally, domestic market, wewe ukiwa kama benki utaona ya kwamba risk ya kukopesha mwananchi iko juu, lakini ukikopesha serikali risk iko chini. And ile effect ambayo inakuwa hapo inaitwa crowding out effect, ni ya kwamba mwananchi akienda pale bank hata access capital. Wananchi wasipopewa capital na benki, tunapata a situation in the country where banks prefer kukopesha serikali lakini sio mwananchi mdogo ama yule wa SME. Kwa hivyo ukiangalia State of the Nation Address yake, ninajua ya kwamba ata capitalize na macro economy ambayo tumeona dollar imekuwa stabilized. Tumeona ya kwamba the growth of the economy at macro level, GDP ina grow at 5%, lakini ningetaka sana kusikia ataongelea vipi kuhusu manufacturing. Lile jambo mimi niko na shida nayo na serikali yake na yale yeye huongea ni ya kwamba yeye anafocus sana na swala la ujenzi wa manyumba, na anasema ya kwamba wao wame create almost 700,000 jobs kutokana na ujenzi wa affordable housing ambayo mi huita unaffordable housing.
Naam.
Lakini hizi jobs, wakati nyumba hizi zitamaliza kujengwa, zitaenda wapi? In my view, lile jambo ningetaka serikali hii ifanye ni kusaidia uchumi upande wa manufacturing. Ningetaka kusikia rais akiongea maneno ya manufacturing sana, kwa sababu hakuna tatizo la ajira.
Kwa sababu kuna tatizo la ajira nchini.
Na wakati unasema tujenge barabara, tujenge manyumba ili vijana wapate kazi, hizi barabara na nyumba zikiisha, vijana hawa wataenda kazi wapi? Jambo la pili ningetaka sana sana, najua wananchi wanangoja, ni kusikia masuala ya elimu. Wananchi hawaelewi hii 3636 33 system vile inaendelea, na imekuwa very expensive. Wananchi kule shuleni wanaitishwa vitabu very expensive. Haya, university na TVET zimekuwa very expensive. Ningetaka aongelelee vile watashukisha yale maswala. Kwa hivyo ningetaka kuona ya kwamba pia anaongelelea kuhusu maswala ya SHA. Ningetaka serikali, sometimes it is good to admit something is not working ama kitu fulani haifanyi kazi.
Naam.
SHA, ukweli ni ya kwamba ukisikia wananchi 70% wanasema haifanyi kazi, ni vizuri tuiangalie kwa nini haifanyi kazi, tukuje tukubaliane ni sawa, nitasikiza wananchi na tutatengeneza pale haifanyi kazi. Jambo la mwisho, wacha nijibu ile swali yako kuhusu privatization. Nilisikia Mheshimiwa Ndindi Nyoro akiongea mambo ambayo mimi ninakubaliana nayo, ya kwamba sisi hatuna shida na privatization, lakini shida ni ya kwamba kuna cartels ambao wanatumia swala la privatization kununua hizi institutions kwa bei ambayo ni kidogo. Ukiangalia tuseme kama Kenya Pipeline, ukienda huko kwa market itauzwa pengine bilioni ambazo ni chini ya 100 ama bilioni kama 50, lakini ukiangalia assets ambazo ziko katika hiyo Kenya Pipeline ni assets zaidi ya bilioni 300. Kwa hivyo wakati unauza ile ama una privatize ile pipeline, Kenya Pipeline kwa pesa kidogo, utakuwa unafanya ya kwamba yule atakayenunua atakuwa na assets mingi sana, na tunajua vizuri ya kwamba wale ambao watakununua hizi institutions ama hizi companies ni wale ambao watakuwa karibu na serikali, and that will be a loss of public money.
Naam.
Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba hatutaki ile privatization kwa sababu we do not have clear privatization structures. Na hii privatization, ningetaka kuomba wabunge, mimi niko na shida sana na hii swala la United Opposition na serikali. Wabunge ambao tunachagua pale ndio huwa wanaenda na wanapitisha masuala ya privatization. Hatuonangi ya kwamba wewe ni mbunge wa opposition umesimama ukapinga. What we see is that wakati wanaenda kupiga kura, sijui nini inabadilika. Kwa hivyo ningeomba wananchi wetu ama wabunge wetu wanaposikiza rais na wanapochangia na watapoendelea kuchangia katika mjadala utakapokuwa, stop the hypocrisy. Usikuje unapiga rais huku nje kwa rallies, lakini wakati unaenda bunge, wakati tu pahali mwananchi anakutajiri ama anatarajia utaongea, huongei.
Ile inaitwa KDF company, is it company, construction company, ile ambayo sasa wamepatiwa uwezo wa kufanya biashara.
Naam.
Tunafaa kujua kwanza KDF, they are not audited. Hakuna mtu ana audit KDF. Wanasema hiyo ni masuala ya kiusalama, hakuna mtu anaangalia bajeti yao, hakuna mtu anafaa kuangalia wanaingisha pesa ngapi, wanafanya nini pesa yao. Hizi pesa wakati ambapo wanapewa mabilioni ya pesa, who is taking this money? Na where does it appear in the budget? Inatokea wapi kwa budget? Ni tutajuaje hii pesa haiendi kwa mfuko ya mtu? Si Ruto anaweka kwa mfuko yake ama the puppets who are being used in these contracts.
How sure are we that this money goes to KDF? And then
Lakini mheshimiwa, tatizo liko wapi ikiwa wana deliver?
kudeliver si shida. Pesa inaenda wapi? Ni pesa ya wananchi.
Because mwananchi yeye anataka kuona maendeleo.
KDFC private company. It's a public institution. It's a public institution owned by Kenyans.
Okay, it is.
Sasa pesa zao zinaenda wapi? Sisi tukienda KPLC tunatangaziwa mwisho wa mwaka KPLC imefanya faida ya pesa ngapi, ama KQ imeleta hasara ya pesa ngapi. Tunajua kila kitu is listed there. KDF wana list wapi? Tunajua wamefanya biashara ya pesa ngapi kwa mwaka. Nani anajua ni mabilioni ngapi imeingia na inaingia kwa mfuko gani? Does it come to the exchequer? Inakuja kwa nini kwa does it go to the government coffers? Who audits it? Swali langu ni hilo.
So tatizo lako ni mradi uishe ama unataka kuona uadilifu tu?
Hapana. Mimi nataka kuona uadilifu. Kazi iishe, lakini uadilifu pia uwepo. Pesa zinaenda kwa mfuko wa nani?
Kwa sababu kuna nyingine pesa inatolewa lakini mradi hauishi, unakwama.
Yes. Sasa si ndio hiyo? Sasa sahii tuseme hivi. Kwa mfano, mradi ukiisha sina neno.
So kipi cha maana, mradi uishe?
Lakini pesa zinaenda wapi? Kwa sababu hii ni mali ya serikali bana. Hii ni mali ya wananchi wa Kenya. So I want to know specifically this money goes to, because Talanta Stadium is not shilingi mbili. It's billions of money.
Na itakuwa launched in next month, by the way.
Yeah, next month, yes, it is going to finish. Now these billions, let's say ni pesa ngapi hiyo budget ya Talanta Stadium? Is it 44 billion or 45 billion?
44 billion, something like that, or 46, eh.
Okay. Now budget peke yake ambayo inaenda kwa KDF. KDF is taken. Tunajua Chinese is a leading contractor. KDF inaingilia tu pale.
Ina supervise na nini.
Yes, ina supervise kuingia. And then there are other institutions, okay, there are other contracts ambayo KDF imepatiwa. Kwa mfano running Kenya Meat Commission, they are running that. So sisi hatujawahi patiwa that listing. This money goes to who? That is my main question.
Okay.
Alafu kuangalia kesho mambo ya State of the Nation address by the president.
Kwa dakika moja tu.
Yes. Mambo ambayo nataka azungumzie. SHA. Tumeona mambo mengi, tumeona left right accusation, oh, Duale na kampuni yake sijui ako na hospitali, wale watu wanapatiwa madawa sijui ni nini. So hii SHA inaraniwa na nani? Who is the real benefactor ya hii SHA? Who is the real?
Number 2.
Yeah, number two, nataka ongelee education. It is confused. Education imechanganyikiwa na imechanganyikiwa kabisa. How are we going to fund education? Kwa sababu tunasikia, oh, capitation imepunguzwa. Oh, capitation haijapunguzwa.
Nani katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok aliweka wazi juzi kwamba hakuna lolote limebadilika na transition pia iko sawa.
Yes. Iko sawa, but you had kuna kuongezwa kwa ada kwa some schools. So he's going to pay for it. Tunafaa kuambia.
Number 3.
Yeah.
Number 3.
Number 3, I want him to talk about now the economy. Hizi promises amepatiwa mingi mingi. Hizi barabara anataka kujenga, pesa zinatoka kwa nani? Na tunalipa riba ya ngapi kwa hizo loans ambazo tunachukua?
Okay.
Because those are the things I want to see, because sitaki tu hizi mastori anaenda kupiga pale.
Good questions.
Yes.
Nabiswa, kwa dakika moja tukimaliza, tufanyeje hii mambo ya wage bill pia imekuwa kubwa sana. Tunamshinikiza rais itekeleza. Wage bill nayo ni kubwa sana. We are overrepresented. Kwa dakika moja tu alafu tuende kwa Nderi tumalize.
Lusweti, sisi tunajua taifa hili la Kenya ghost workers.
Leo umeniita Lusweti kweli. Ni Simiyu.
Simiyu Edwin.
Simiyu. Sisi tunajua katika taifa hili la Kenya ghost workers ni wengi mno, kwa sababu ukiangalia katika serikali kuna wale watu ambao wanafanya kazi ambazo hazihitajiki, haswa tukiangalia katika ministries, wale ma PS wote na wale watu ambao wanafanya chini yake kazi.
Sawa, hakuna tatizo.
Tunaangalia wale wafanyikazi wa serikali, kuna zile kazi ambazo kuna duplicate works, so ni ile tu responsibilities.
Or duplication of responsibilities.
So ni ile tu audit ifanyike, kila mtu afanye kazi kulingana na ule mshahara anapewa na kazi ambayo ipo.
Safi.
Waache kuandika watu, kupea watu kazi ambazo hazistahili. Mwisho, sekunde moja, sekunde moja.
Tumalizie pale, muda umetufukuza. Steve Nderi, kwa sekunde chache sana.
Naam. Yes.
Tufanyeje? Wage bill iko juu sana. Tunasukuma rais atekeleze miradi ya maendeleo, lakini unapata asilimia kidogo sana ya bajeti inaenda kwenye maendeleo.
Wage bill.
Mingi ni kulipa mishahara.
Naam, ningetaka kusema ya kwamba wage bill iko juu, ni vizuri tufanye audit ya our public service na our human resource, tuweze kuhusisha a private auditor to audit hiyo. Namba ya pili, ningetaka serikali iweke kitu inaitwa austerity measures. Tuache kutumia pesa kwa chai mingi huko kwa ofisi. Hiyo unnecessary expenditure ndio inafanya hiyo pesa ambayo sio ya development Ikuwe mingi. Kwa hivyo with that I think the country will be in good hands.
Asante. Asante. Gen Z wanachukia sana chai. Bwana Nicholas,
Yes, kumalizia tu. Kwa kumalizia tu.
naomba tukwamie pale. Imekuwa unajua tunaweza zungumza mpaka kesho. Msikilizaji, kimekuwa ni kipindi Kikao cha Hoja. Tumezungumzia masuala mengi kuanzia by elections. Wanasema kwamba kidogo tusiumizane, tupendane, tuishi. Tukiumizana tutaisha jamani. Nakumbuka kwamba Kenya ni jina tu, nchi ni mimi na wewe. Kwa hivyo tudumishe amani. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Edwin Simiyu.